Tuzungumze na Dr. Mohamed, shabiki wa klabu ya Simba, kuhusiana na mambo ya usajili. Usajili huu tunaokwenda kugusia sasa, na wao wenyewe wanakionaje kikosi chao cha Simba ambacho kimeboreshwa, kimeongezewa nyota, kimeongezewa nguvu ya kutosha, lakini upande wa pili tayari wameshatoa thank you kwa Fiston Mayele na tayari ametambulishwa kule Pyramid FC ya nchini Misri. Lakini vipi kuhusiana na Hafiz Konkoni, mchezaji mpya au mshambuliaji mpya wa klabu ya Young Africans ambaye ni raia wa nchini Ghana mwenye umri wa miaka 23? Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media, karibu. Dr. Mu, mambo vipi?
Safi, niambie madam.
Safi kwema?
Kwema kabisa.
Poa.
Tumekutana tena mara nyingine. Alhamdulillah, niambie.
Vipi ndugu yangu?
I'm good kama unavyoniona.
Taarifa zilikuwa nyingi kuhusiana na Nyanda Mbrazil wa Simba Sports. Kwani mashabiki hii mlipokeaje mara baada ya kuona taarifa zinasambaa, lakini pia Ahmed akawahojiwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari na akathibitisha kweli Nyanda ana majeraha?
Ya, ni kawaida, ni that's football, ni taarifa ya kawaida na it's happen kwenye mpira wa miguu, hasa kwa wachezaji kama hawa ambao ni international players. Ukiangalia mazoezi ya kule yanayoendelea pre-season ya Uturuki, maana yake ni mazoezi magumu, mazoezi makali sana ambayo yanaandaa utimamu wa wachezaji, lakini pia mentality ya wachezaji kuandaa kuelekea msimu unaokuja wa 23 24. Ni kazi kubwa. Ukimwona juzi nilikuwa namwangalia Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kibu Denis namna gani ambavyo wana sprint, jasho limewatoka kweli kweli, na hema ya ni program ambazo benchi la ufundi wameamua kuzinitiate, maana yake kuzinject kwenye miili ya wachezaji wake au kwenye miili ya wachezaji wa Simba, hasa waliosajiliwa na wale ambao walikuwepo, kuandaa kwa utimamu wa mwili kuelekea msimu unaokuja wa NBC Premier League, lakini pia CAF Champions League, African Super League pamoja na kombe la shirikisho pamoja na michuano mingine ya FA, maana yake shirikisho la Azam Sports Federation. Kwa kikubwa ni kwamba mazoezi ni makali. Sasa unapokutana na mchezaji kama Jefferson, kwanza scout yake ilikuwa ni haraka haraka kwa ajili ya kumsajili, kureplace nafasi iliyokuwepo. Ukiangalia hitaji la mwalimu au hitaji la kikosi au Simba walikuwa wanamhitaji ni goalkeeper Pake Santos, yule Mbrazil kutoka Piranga ya kule nchini Brazil. Wao ikaonekana kwamba hawawezi kumchukua kutokana na kile tunachokisema ni kwanza lugha, lakini pili tunazungumzia timu yao hiyo, timu ya Piranga ilikuwa ina mpango naye kwa next season. Maana yake sasa kujikuta kwamba kwa muda ambao ulikuwa umebakia, namna gani ambavyo unaweza kukopa na mazingira, una kawaida dirisha kubwa ila majira ya kiangazi lisifungwe, unaona international unafanyaje? Ndio macho akaenda kwa kipa yule mwingine akaitwa Simon Osmola, alikuwa kipa wa Central Popo kutoka Cameroon, ameshacheza Coton Sports ya Cameroon, lakini pia ashacheza Sivita, lakini baadaye ikaonekana hatoshi golikipa yule, macho yakahamia kwa huyu golikipa Jefferson Luiz kutoka pale Brazil. Wakaona nani kawa ni pendekezo la kocha Robertinho Vieira kwamba kuna kipa ambaye anamfahamu, maybe anaweza kawa ni msaada kwa eneo la goalkeeping, mkizingatia Aishi Manula yuko nje ya uwanja mpaka tarehe 18 mwezi wa 9 kwa ripoti ya daktari. Kwa hiyo wanafanyaje? Ikabidi wamsajili huyu Jefferson Luiz kuja kureplace nafasi ya Aishi Manula. Sasa imetokea kwenye mazoezi makali, ameshindwa kuingia kwenye mwili wa mchezaji, kapata majeraha nyama za paja, majeraha ambayo anamfanya akae nje zaidi ya miezi 3 mpaka 4. Kwa hiyo ni muda mrefu sana ambao unaona, to be honest, Simba hawezi kumvumilia kwa sababu kwa mashindano ambayo tunakwenda kuyaface mbele yetu lazima tuwe na golikipa ambaye ana weledi, mwenye uzoefu, exposure, experience, golikipa ambaye anaweza akatusaidia pia akakopa nao waliopo akina Ali Salim, Mohamed Feluzi pamoja na Aishi Manula kama atarejea, ili kuweza kuinusuru Simba huko kwenye malengo ya msimu ujao. Ndio maana unaona sasa hivi viongozi wa Simba wapo kwenye harakati kali za kutafuta watu wengine ambao ni mbadala, anaweza kachukua nafasi ya huyu mwenyekiti wa bodi Salim Tragen Buhene. Mpaka dakika hii tunazungumzia yuko pale nchini Uturuki kwenye mji wa Ankara. Ameingia juzi na jana alifanya kikao na wachezaji wa Simba kwa ajili ya kuwajulia hali, kuwauliza mahitaji Mengine ambao wanahitaji, lakini pia kuangalia, kujionea kwa macho programu za mwalimu ambazo zinaendelea na kuzingatia kambi rasmi imefungwa jana ya pre-season. Simba kesho wanaanza safari ya kurejea hapa nchini na tarehe 2 watakuwa wameshafika hapa Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na Simba Day. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kuna majina matatu yanahusishwa hapa katikati ambayo ya magolikipa ambayo Simba Sports Club wanafuatilia kwa makini kuona kwamba wanaweza kuwasaini haraka na hatimaye tukaweza kureplace nafasi ya Jefferson Luis kama ambavyo imeripotiwa hapo ni majeruhi.
Ya magolikipa. Sawa, hilo likiendelea kwa upande wa Simba Young Africans jana sasa, mara baada ya siri ambayo ilikuwa ni ya wazi tu kwamba Mayele hawatakuwa naye, atakuwa ameenda Pyramids, wametoa mkono kwa heri na kumuuza mchezaji huyo kwa Pyramid ya kule nchini Misri, na tayari kila kitu kipo wazi. Ni kama haikuwa mshtuko sana, lakini kama ilikuwa ina afadhali kwa mashabiki wa Simba, maana ni mchezaji ambaye alikuja Young Africans akawa hajatumainiwa sana, lakini akawa wa kwanza kuifunga Simba Sports.
Mayele ni mchezaji mzuri to be honest. Uzuri wake tumemuona kwenye pitch misimu miwili. Msimu wa kwanza wa maana yake 21 22 alimaliza kama akiwa na magoli 16 nyuma ya George Mpore. Aliweza kuwa na zaidi ya asilimia 90 kwenye contribution ya mafanikio ya Young African waliyopata kwenye ubingwa ambao walichukua, maana yake ubingwa wa NBC Premier League, lakini ubingwa pia wa FA ambao walibeba na makombe mengine. Then kwenye msimu unaofuata wa 22 23 tukaona contribution yake ndani ya pitch. Magoli 17 aliyopata kuwa top scorer wa msimu yeye na Saido Ntibazonkiza imewafanikisha Yanga kuchukua ubingwa wa NBC Premier League na kombe la FA. Then kule CAF Confederation Cup umeona ameweza kupata magoli 7, maana yake amekuwa top scorer wa CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amewaripa Yanga African kwa asilimia kubwa zaidi ya kile ambacho walitegemea wao. Kusema ni mchezaji sio kweli, ni mchezaji mzuri ambaye kila mtu alikuwa anatamani kuwa naye. Leo ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Mimi binafsi kupitia page yangu pale Instagram ya official Mohamed_tz nimeelezea kwamba zaidi ya wiki mbili zilizopita niliripoti Yanga Mayele ameondoka Yanga African na ishaanza kuwaaga, na nikaripoti Mayele kukaa Yanga African ni swala la muda tu anaondoka. Nikaripoti zaidi na zaidi ya wiki mbili kwenye page yangu ya official Mohamed_tz kuhusiana na Mayele. Hata jana kabla ya Yanga hawajapost, mimi ukiingia kwenye page yangu ya Instagram pale nilipost, nilikuwa kwanza kupost kwamba Mayele ametangazwa rasmi na Pyramids ya Misri kama mchezaji wao halali. Then baada ya lisali moja mbeleni ndo da Yanga African wakaamua kupost na wao kwenye page yao kusema thank you. Kikubwa ni kwamba tulikuwa tunajua kwa ubora ambao anaonyesha Mayele msimu hii miwili Afrika ikamjua, ilikuwa lazima aondoke na kuzingatia maslahi ambayo amekuja nayo Pyramid ya Misri, maslahi makubwa, milioni 60 kwa mwezi, lakini milioni 5 kwa kila goli ambayo atafunga. Hata kama mimi ningeweza kuondoka. Then bilioni 2 point something zimeweka mezani kwa ajili ya kumchukua Young African pamoja na Manyema FC na management ya mchezaji wananufaika pakubwa kutokana na mauzo ya mchezaji huyu. Kwa hiyo hata mimi ningeweza kuondoka kama ingekuwa nimekuja ofa hiyo. Kwa hiyo kikubwa mchezaji anataka kutengeneza profile kubwa. Pyramids ni kubwa sana kwa profile dhidi ya Young African. Mchezaji ana malengo. Unajua wachezaji wa Kikongo target yao sio kucheza tu Simba na Yanga. Wanakuja Tanzania kupata platform mileage na ndio tayari ashaipata. Lengo lake unaweza kukuta ni kucheza Ufaransa au kucheza Uingereza au Ulaya. Ndio lengo ya wachezaji wengi wa Kikongo. Kwa hiyo ingekuwa ni mzawa angekataa hiyo ofa, lakini kwa sababu sio mzawa, ni Mkongomani, huwa wana think big, wanakuwa na aim higher, wanafikiria parefu, ndio maana ameamua kuachana na Yanga Africa na kuondoka. Na ni moment mbaya sana kwa Yanga. Niwape pole kwa sababu mpaka dakika hii kuna kikosi chao ambacho anacho, sioni kama wana mtu sahihi ambaye anaweza kavaa viatu vya Fiston Kalala.
Hizi Konkon bana, mwamba kutoka Ghana, mshambuliaji
Hafiz Konkoni kutoka FC Bachem hawezi kutosha na viatu vya Mayele vinampwaya. Tuseme yeye anavaa labda tuseme namba 10 au namba 8 ya mtoto, basi Mayele alikuwa anavaa namba 12.
anaweza kaa na vya kwake.
Ina maana kuna size kama 5 hivi ya namba imeweza kumpita. Kwa takwimu ambazo anazo msimu uliopita amekuwa na magoli 16, 15 na assist 4. Msimu wa 22 23. Then msimu wa 22 21 katika mchezo 22 amefunga goli 1. Unaona alivyo na waste statistics, takwimu zake sio bora, hazimbebi. Lakini huyu Hafiz Konkoni mwenye umri wa miaka 23, raia kutoka Ghana, amefanya nini kwenye CAF Champions League msimu uliopita? Ukiangalia hakuna.
Amefanya nini kwenye shirikisho, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika? Ukiangalia hakuna. Kwa hamna namna ambapo unaweza kumkuta kwamba kuna sehemu ametingisha Afrika na Afrika katingishika. Lakini Tanzania hapa ukimgusia Chama Kiafrika unamjua. Kamaliza na goli 4 na assist 1 kwenye CAF Champions League kwenye robo finale. Lakini Mayele ukimgusa kamaliza top scorer wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Afrika wanamjua kupitia Mayele. Lakini mimi huyu Hafiz Konkoni mpaka anasajiliwa juzi na Yanga atangazwa, nilikuwa simjui, nimeanza kumfuatia kwenda kwenye YouTube, hata video zake kuzipata YouTube ni shida kweli kweli, kwa sababu ni mchezaji ambaye profile yake ni ya kawaida, ni average player ambaye binafsi hana cha kuwasaidia Young Africa. To be honest, ningekuwa ndo mimi nisinge msajili huyu mchezaji, ningemwacha tu Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda kuhudumu katika eneo hilo, na wangefanya vizuri kushinda hata huyu. Na nakwambia msimu ujao huyu hawezi kufanya chochote. Watakuwa ni wale wale akina Kennedy Musonda na Clement Mzize ndio ambao wanaweza kuipa Young Africa matokeo kwenye eneo la ushambuliaji, lakini sio huyu anaitwa Hafidh. Na sajili hiyo imefanyika baada ya kushindwana. Niliwaambia Young Africa sasa wana njaa, wana hela. Baada ya Emmanuel Mahopo mshambuliaji kutoka Kameruni, timu ya Konan FC Kounde kutaka mshahara wa shilingi milioni 35 na dola 200,000 kwa ajili ya kupata saini yake ili aweze kuhudumia kuingia Young African. Kawa ngumu, na ameondoka leo alfajiri baada ya rasmi kushindana na Young African, amerudi kwao Cameroon. Kwa Young African wanaona hawawezi kumpa mshahara milioni 35 kwa mwezi, pesa hiyo hawana, na hawana like dola 200,000, it's almost about milioni 400 kama 40 na kitu hivi, hiyo dola laki mbili. Kwa hiyo Young African wameshindwa kutoa milioni 444 kumsaini huyu Emmanuel Mahopo, and that's why akaamua kwenda kumsajili mchezaji wa daraja dogo, lakini pia wa bei rahisi ambaye Hafiz Konkoni, ambako wamemnasa kwa dola 50,000 tu, ambao ukiangalia almost kama milioni 100. Na kwa hiyo kikubwa ni kwamba Young African kwa ziba pengo la Fiston Kalala Mayele ni uongo, na ndio maana hata msemaji wao kupitia Global Radio leo kupitia kipindi cha Cross Dongo aliulizwa akasema kwamba sisi tumemsajili mchezaji kuja kusaidia Yanga, lakini hatujasajili mchezaji kuja kuvaa viatu vya mtu. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu hana uhakika na performance na quality ya mchezaji ambaye anayo. Nisikufichi, kama Ali kama ingekuwa na uhakika na mchezaji huyu Hafiz Konkoni kama ndio mbadala halisi wa Fiston Kalala Mayele,
Ndio hakuna ambaye anakuja kuvaa viatu vyake. Naona kila huyu anakuja na kiatu chake, yeye anakuja na performance na ubora wake.
nakwambia kama wangekuwa wanajua performance ya huyu mchezaji, wao wenyewe hawamjui mchezaji, wangetamba sana. Huyu mchezaji sio chaguo la kocha, ni chaguo la madalali wa pale Young African, wameamua kumleta kwa ajili ya kupiga dili. Kwa hiyo ni watu wa dili pale. Kocha hajamhitaji mchezaji wala nani.
Lakini anakuja kuwa surprise kama ilivyokuwa kwa Fiston. Hakuna aliyemtumainia.
Nevertheless, bora hata Fiston anakuwa anaonekana, lakini huyu mchezaji huyu hata mimi nikipasha mazoezi hawezi kunisumbua. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni mchezaji wa kawaida na wamepigwa. Yaani wamepigwa asubuhi wakiwa wanajiona, na ndio maana unaona hata saizi hata kumpamba ametambulishwa juzi, lakini mpaka dakika hiyo ukiingia kwenye page ya kutambulishwa kwake ina like 6,000 tu na comment kama 2,000. Hamna maajabu. Lakini siku anatambulishwa Stefan Aziz Ki hapa Tanzania ilikuwaje? Unaona, kwa hiyo tofauti, quality yake ni ndogo sana. Mchezaji kama Hafiz Konkoni unaweza kumpata pale Sinza Star pale kuna uwanja wa Kinesi, wamejaa wengi. Mchezaji kama yeye unaweza kumpata kwenye michuano ndo Cup ya Shaffih Dauda kule, pia utampata mchezaji kama Hafiz Konkoni. Ni wachezaji ambao wa daraja ya kawaida. Ukienda kwenye mashindano saizi yanaendelea, umeseta nchi nzima utawapata. Ukienda championship huko Kitayose wapi, unaweza kuwapata wachezaji wa design ya Hafiz Konkoni. Hana kingine ambacho anacho zaidi tu 6.5. Unaelewa? Hana zaidi ya kingine ambacho anacho kwenye mpira wa miguu ambacho anaweza kaisaidia da Young African. Ukiniwekea mimi Hafiz Konkoni na Kennedy Musonda na I will go to Kennedy Musonda.
Kwa Hafizi na Musonda.
Nitaondoka na Kennedy Musonda.
Yeye na Mzize.
Nitaondoka na Mzize.
Shukrani sana.
Kila la heri.